Kwa jina naitwa Haruna Shomari, ni wakili wa serikali wilaya ya Karagwe katika ofisi ya mashtaka iliyoko wilaya ya Karagwe. Leo tulikuwa tuna shauri la uhujumu uchumi, shauri namba 1 mwaka 2022, ambaye huyu alikuwa afisa wa TAKUKURU lakini alifukuzwa kwa tabia za kuomba rushwa kwa wananchi mbalimbali. Lakini mnamo tarehe 19 Novemba 2021 na tarehe 19 Novemba 2021 pia alifanya vitendo vya kujifanya yeye afisa wa TAKUKURU na kujipatia fedha kiasi cha shilingi 170,000 kutoka kwa mwananchi mmoja, akidai kwamba anaweza akamsaidia kesi yake ambayo ilikuwa inachunguzwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa wilayani Karagwe. Na kwa kutumia uweledi wa vyombo vya dola waliweza kumkamata na hatimaye leo tukawa tumefikisha mahakamani na kesi yake ikawa tumemsomea leo makosa mawili. Kosa la kwanza la kujifanya yeye ni afisa wa TAKUKURU na kosa la pili la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Na baada ya kumsomea mashtaka hayo amekwenda ndani kwa sababu amekosa dhamana, lakini vile vile upelelezi bado hujakamilika kwa sababu yako mambo ambayo pia tunayafuatilia kuweza kukamilisha upelelezi. Lakini pamoja na hivyo tunawaasa wananchi wa wilaya ya Karagwe na mkoa wa Kagera kwa ujumla wake wawe makini na watu kama hawa ambao wanajitambulisha kwa wananchi kwamba wao ni maafisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa au maafisa wa serikali, huku wakijipatia fedha wakidai kwamba wao ni maafisa wa serikali. Kwa hiyo tunaomba wananchi wawe makini na watoe taarifa mapema kwa vyombo vya dola ili kudhibiti vitendo viovu kama hivi, kwani vinadhoofisha uchumi wa nchi, kwani rushwa ni adui wa haki. Asante.